Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Akitaka Mungu ukae panapo nafasi, utakuwa. Which kind of life you want?
Maisha aina gani unayotaka?
You want a beautiful life?
Unataka maisha mazuri?
Time, wait time.
Subiria muda.
Put your trust in God.
Weka imani yako kwa Bwana.
Put your trust in God.
Weka imani yako kwa Mungu.
Nothing can become
Hakuna chochote unaweza kufanyika kama vile unavyotaka uwe.
like the way you want to be. But if God wants you to be, you will be.
Lakini kama Mungu anataka uwe, utakuwa.
Nowadays, we are seeing many ministers.
Siku hizi
They are closing the church.
tunaona watumishi wa Mungu wengi wanafunga makanisa.
Why?
Kwa nini?
Because God, He cannot lie against Himself.
Kwa sababu Mungu hawezi kujidanganya mwenyewe.
That's God.
Huyo ndio Mungu.
If it was not your time,
Kama haukuwa muda wako, hauwezi kumwona.
you will never see Him. No matter how you cast demon out, you will never see Him.
Haijalishi kwa kiasi gani unafukuza mapepo, hutamuona.
You find no breakthrough, no financial breakthrough, nothing is moving in you.
Utaona hakuna mpenyo, hakuna mpenyo wa kifedha, hakuna kinachoendelea.
Because that atmosphere, God is telling you, me, I'm not there.
Hilo anga, Mungu anakuambia mimi sipo hapo.
Because if me, I'm with you, everything will be available.
Kwa sababu kama mimi niko pamoja na wewe, kila kitu kitapatikana.
Meaning, if it is Him, it's with you, everything will be available.
Manake kama ni yeye, kama ni yeye yuko pamoja na wewe, kila kitu kitapatikana.
But if you went because you're a minister,
Lakini kama umeenda kwa sababu wewe ni mtumishi, rafiki yangu,
my dear, you will see all the color of this world.
utaziona rangi zote za dunia hii.
All the color.
Rangi zote.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
All the color you will see.
Rangi zote utaziona.
Why?
Kwa nini?
Because it is you.
Kwa sababu ni wewe, sio Mungu.
It is not God. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
It is what? Not what? So meaning, kwenye nafasi yoyote ambayo upo, kama sio Mungu aliyekuweka, you will struggle.
Kwa manake
Praise God. You do what? You struggle. You will struggle.
utateseka.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Watu hawafahamu kwa nini asilimia kubwa ya leaders wengi kwenye nafasi ya ubunge, nafasi ya waziri, praise God, hallelujah, wana complain kwenye majimbo yao kwa sababu gani? Kwa sababu kama yule mtu alipita kwa kutumia pesa yake ya mfukoni, don't expect
Usitarajie
you will see any change in your place.
utaona mabadiliko yoyote kwenye ile eneo lake.
Praise God, hallelujah. Usitegemee utaona nini mabadiliko nini yoyote, kwa sababu he used what? His own money.
Aitumia fedha yake mwenyewe.
Yaani mimi haiwezekani kabisa leo nitumie pesa yangu mwenyewe. Praise God, hallelujah. Niwaonge watu wote hapa na milioni 500, 600, 700 au milioni 1000. Praise God, au bilioni 1. Praise God, hallelujah. Niwaonge wote ndo nipite niwe mbunge. Praise God, hallelujah. Alafu baada ya kupata nafasi nianze kufikiria maendeleo ya jimbo. Inawezekana? Haiwezekani. I must make what? My money first.
Lazima nitengeneze fedha yangu kwanza.
After keeping my money,
Baada ya kuitunza fedha yangu,
second, faida.
kitakachofuata ni faida.
Praise God, hallelujah. Miaka mitano ngaa imeisha. Baada hapa naangalia tena, naangalia faida, naonga faida ile ya kwangu na keep tena. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So it's complaining, complaining, complaining. Why I'm saying this?
Kwa nini nasema haya?
It's a danger to put yourself in the position.
Ni hatari kujiweka mwenyewe katika nafasi.
Are you a Christian?
Je, wewe ni Mkristo?
Are you a Christian?
Wewe ni Mkristo?
All the power of victory is living in the name of Jesus.
Nguvu yote ya ushindi inaishi ndani ya jina la Yesu.
Praise God. Are you a Christian?
Mungu asifiwe. Je, ni Mkristo?
All the power
Nguvu yote
that can make you
ambayo inaweza kukufanya kushinda
to overcome is living in the name of Jesus Christ.
inaishi ndani ya jina la Yesu Kristo.
What you need.
Nini unachohitaji?
Don't be overwhelmed because of the life of your neighbor.
Usihamasishwe kwa sababu ya maisha jirani yako.
Don't be overwhelmed because of the life of men of God.
Usihamasishwe kwa sababu ya maisha ya watumishi wa Mungu.
Some of them, you don't know where they're getting power.
Baadhi yao ufahamu wanapata wapi nguvu yao.
You know the secret of the money.
Haujui siri ya fedha zao.
You think the name just make them rich.
Unafikiri ni jina la Yesu limewafanya kuwa matajiri?
No.
Hapana.
You should not Want to be like someone if you don't know who make him to be like the way he is.
Usifanye kuwa kama vile mtu fulani kama ufahamu ni nani amemfanya yeye kuwa tajiri,
Or what make him to be like the way he is.
ama kitu gani ambacho kimemfanya yeye kuwa kama vile alivyo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God. Very important.
Muhimu sana.
That's why I'm teaching you this.
Ndio maana kwa nini nakufundisha haya?
Because I'm looking the life of man.
Kwa sababu ninaangalia maisha ya mwanadamu.
Okay, if you have everything
Ndio, ukiwa na kila kitu nje ya muda wa Mungu,
out of God time, where you will be?
wapi utakuwepo?
At the end of the day, where you will be?
Mwisho wa siku utakuwa wapi?
Where will you be?
Utakuwa wapi?
Where will you be?
Utakuwa wapi baada ya kuwa na yote?
After having all. Yes.
Ndio,
There's no way your soul can be satisfied.
hakuna namna nafsi yako itatosheka.
Do you know it?
Je, unalifahamu hilo?
What can satisfy your soul?
Nini kinaweza kuitosheleza nafsi yako?
Eh? Nothing is only Jesus.
Hakuna chochote isipokuwa Yesu peke yake.
Nothing.
Hakuna chochote.
That's why one of the person is saying,
Ndio maana mtu mmoja akasema, Nabii,
Prophet, why you don't believe in doing business, you are doing only the work of God?
kwa nini hauamini katika kufanya biashara, unaamini tu katika Mungu?
I said, I was doing before.
Nikasema nilikuwa nafanya biashara
Before me to know who I am.
kabla mimi kujifahamu mimi ni nani.
After knowing who am I said, okay, I'm a man of God.
Baada ya kujifahamu mimi ni nani, nikasema sawa, mimi mtumishi wa Mungu.
I was born for. I will remain. Now my friend is the word of God.
Sasa rafiki yangu ni neno la Mungu.
Done.
Imekwisha.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So I remain focused.
Kwa nikabakia kwenye mlengo.
I said, you cannot do it. I cannot. Yes.
Sema siwezi, ndio.
Because what is my heart?
Kwa sababu kitu gani kilichoko ndani ya moyo wangu ndio hicho ambacho nataka kimtukuze Mungu.
This is what I need to glorify God. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Even me, to be like the way I am now,
Hata mimi kuwa vile kama nilivyo sasa,
God, He used almost 5 servants.
Mungu ametumia karibu watumishi wa Mungu watano,
Still, I did not obey.
bado sikutii.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You know what I'm saying?
Unafahamu ninachokisema?
Why?
Kwa nini?
Because I know in this world, if you do anything out of God, without the voice of God, you are in danger.
Kwa sababu nafahamu katika dunia hii ukifanya chochote nje ya Mungu bila sauti ya Mungu uko hatarini.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So meaning, if you want to be, you cannot be until the voice of God makes you to be.
Kwa manake kama unataka kuwa, hauwezi kuwa mpaka kuna sauti ya Mungu imekufanya uwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
So very important.
Kwa ni muhimu sana, usikimbilie.
Don't rush. Where are you going?
Unaelekea wapi?
Where are you going?
Unaelekea wapi?
The richest is not what you are seeing outside.
Utajiri sio kile unachokiona huko nje.
The richest is not yet come.
Utajiri bado haujaja,
It's inside of you.
uko ndani yako.
Everything you are seeing outside,
Kila unachokiona huko nje,
car people they are driving,
magari ambayo watu wanaendesha
not just appear.
hayajakutokea tu, hapana.
No. If inside of you there's a car, beautiful house, a lot of things, everything you need is not out of you.
Kama ndani yako kuna gari, nyumba nzuri, vitu vingi, kila unachohitaji hakiko nje yako.
Don't rush. The life is not what you are seeing to others.
Usikimbilie. Maisha sio kile unachokiona kwa wengine.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Life is not the lotion that you are seeing to someone.
Maisha sio ghorofa ambayo unaiona kwa mtu fulani.
You have your own.
Una ya kwako.
You have your own big mansion.
Una jumba lako kubwa.
The problem, you are not in the spirit.
Tatizo lako hauko rohoni.
So you don't see how much you are blessed.
Kwa haujioni kwa kiasi gani umebarikiwa.
What you are looking, one thing.
Unachoangalia kitu kimoja.
I'm coming from poor family.
Nimetoka kwenye familia maskini.
Oh, my mother, my father, no one is. Yes, them.
Mamangu, babangu, hakuna aliyebarikiwa.
Them.
Ndio wao, lakini sio wewe.
But not you. Not you.
Sio wewe.
Not you.
Sio wewe.
Listen to me. The life of your brother is not your life.
Nisikilize. Maisha kakako sio maisha yako.
One thing you need to know, the life of your brother is not your life.
Kitu kimoja unatakiwa kufanya. Maisha kakako sio maisha yako.
The life of your mother is not your life. Praise God, hallelujah.
Maisha mamako sio maisha yako.
The life of your father is not your life.
Maisha babako sio maisha yako.
You have your own package inside of you.
Una furushi lako.
You become a picture to your brother, your mother.
Utakuwa ni mfano kwa babako, kwa kakako na mamako.
Your problem, you confess.
Tatizo lako ni unakiri.
It's the biggest problem.
Hilo ndo tatizo kubwa sana katika familia yetu.
Oh, in our family, We are not educated.
Hatujaelimika.
Always you are wondering if kila wakati unawaza ni mizimu, mizimu. Put in your mind.
Weka kwenye ufahamu wako.
Mizimu imefanya kangu akawa mlevi. Mizimu imefanya baba yangu akawa hivi. Mizimu imemfanya mama yangu hivi. Mizimu imemfanya dada yangu ajaenda shule. Mizimu imefanya ndugu zangu. Anyway, ni mizimu, ni mizimu. So it becomes song now.
Kwa imekuwa wimbo sasa.
Where the word I am overcome?
Liko wapi neno mimi ni mshindi?
Where?
Liko wapi?
Where the word I am chosen?
Liko wapi neno mimi nimechaguliwa?
Where the word I will be like the way God wants me to be?
Liko wapi neno nitakuwa kama vile Mungu anataka niwe?
Where the word my harvest is living in me?
Liko wapi neno mavuno yangu yanaishi ndani yangu?
Where the word my time is coming?
Liko wapi neno muda wangu unakuja?
Where that word?
Yako wapi ya maneno?
Where that word?
Liko wapi hilo neno?
Where that word if you're a Christian?
Liko wapi hilo neno kama ni Mkristo?
You are busy
Unajishughulisha sana huko.
there. Kwa ukienda kwa mtumishi ambaye anajua kuombea mizimu, basi wewe ndio siku hiyo anointing ya prayer inakuwa higher. What is in your mind, the thing that is destroying you?
Kilichoko kwenye ufahamu wako ndicho kinachokuharibu.
Kija Pastor Gaba akiombea hapa kila ina mizimu, akisema mizimu he he he. Yaani amegusa kule kule. Unaichambua, unaichambua kila alikotembea, ndugu wote tunafahamu. Remember, our father in faith Ibrahim
Kumbuka baba yetu katika imani Ibrahim,
alikuwa akitokea katika Uri ya Wakalidayo. Praise God. I don't understand. In history, Uri ya Wakalidayo kulikuwa ni mahali ambako wanaabudu miungu kama wewe.
katika historia Uri wa Kaldayo,
Like they used to be in those days.
kama vile wewe ulivyokuwa huko nyuma,
Alikuwa akitokea mahali ambako wanaabudu nini? Miungu, hawamjui Mungu. Praise God, hallelujah. Lakini ile miungu haikumzuia Mungu kumeet na Ibrahim. Praise God, hallelujah. Ile miungu haikumzuia Mungu kumfanya Ibrahim kuwa baba mataifa. Praise God, hallelujah. He is the same God.
ni Mungu huyo huyo.
If we want you to put in the position, you will be.
Kama unataka kuwa kwenye nafasi utakuwa tu.
Change your mind.
Badilisha ufahamu wako.
Mbona haikumzuia? Kama hiyo miungu iko powerful, mbona haikumzuia? Mungu alipotaka kutembea kwa Ibrahim akasema, okay, najua kweli unaabudu miungu, lakini mimi najifunua kwako kuwa Mungu na kufanya wewe kuwa baba mataifa. Alafu kwako wewe utakuwa ni rafiki yangu. Praise God, hallelujah. Are you hearing me? And today, Abraham is the father of all nations.
Ibrahim ni baba wa mataifa yote.
Is it true?
Je, ni kweli?
Until what? Today.
Mpaka leo hii
Don't live the life of your neighbor.
Usiishi maisha ya jirani yako.
You have your own life.
Una maisha ya kwako.
You are seeing outside.
Unaona huko nje.
Magorofa. Lakini one thing you forget.
Lakini kitu kimoja unasahau.
Hata hao waliokuwa navyo hawakuzaliwa navyo. Vilitokea ndani. Ndani yao wakashangaa tu wanakwenda wanakuwa na range. Wanakwenda kwenye safari yake anashangaa range pa. Anakwenda anashangaa gorofa mba. Anakwenda hakuanza kwenye gorofa tu. Kalianza kujitokeza kwanza kanyumba kakupanga. Kaenda kaenda akaanza baadaye kanyumba kachini akasema hapa nimepiga bao. Mungu anaambia wait, time is coming. Kuna muda magorofa yanakuja. Hajakaa sawa, ashangaa mara gorofa. Kila kujenga nyumba kidogo asema hapana gorofa. Sasa nitamaliza kule nyumba ya gorofa hii. Ndani anasikia gorofa, hapa ni gorofa, hapa ni gorofa, hapa ni gorofa. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Yaani sio wewe, kuna nguvu ndani inakuambia kwamba hapana, huu muda ni gorofa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Unang'ang'ana kujenga kajenga msingi, ambia hapana, hapana. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Why? Listen to me, blessing is like a child in the womb of mom.
Baraka ni kama vile mtoto katika tumbo la mama.
Ukifika muda anataka kutoka anatoka. Kwa ina maana kwamba baraka zako yani ziko ndani, ukifika muda anataka kutoka zitatoka. Hata wewe huwezi kuzuia. Praise God, hallelujah. Hata nini? Huwezi fanyaje? Huwezi kuzuia. Hata kama Mungu alitaka umiliki ardhi Tanzania nzima, utamiliki tu. Utamiliki tu, utashangaa ukipata hela unapigiwa kiwanja kwa sehemu fulani unanunua. Yaani vingine hata huyu unafanyia nini? You don't know. You find yourself, lakini baba yako hakuwa na ardhi kama hiyo. Nini? It's your time.
Ni muda wako.
Mungu kasema wewe. Praise God. Mungu kasema nini? Mungu kasema wewe. Unashangaa tu umeenda Mwanza labda vacation labda Mwanza, unashangaa mtu anafika tu umekaa sehemu labda unakula dinner, unashangaa dalali, unakaa na dalali. Ah, vipi bwana wewe ni mgeni? Ah bwana kuna vipi una interest ya viwanja huko? Ah, viwanja tena huyu mtu mimi ni mgeni, mimi sikai nakaa Dar, nimekuja tu kwa one week. Kaambia bwana kuna eneo fulani sehemu moja nzuri sana bwana. Liko potential barabarani nzuri kabisa. Unashangaa from nowhere to out of budget. Chukua hela pa. Umeacha. Umeenda vacation na kumbe Mungu anataka huko na kuenda ukanunua kiwanja. Unaacha kiwanja huko. Unarudi zako Dar. Praise God, hallelujah. Why I'm saying this, Christian?
Kwa nini nasema haya?
You are dying and you are rushing for no reason.
Unakufa na unakimbilia bila sababu yote.
You forget one thing.
Umesahau kitu kimoja.
The name that can give you victory
Jina ambalo linaweza kukupa ushindi katika kila kitu ni jina la Yesu.
in everything is the name Jesus. Why you don't see?
Kwa nini huoni?
You are rushing out of your blessing.
Unakimbilia nje ya baraka zako.
Siku zote mtu anayekimbia hawezi kuona. The same thing we are doing spiritually.
Kitu hicho hicho tunafanya kiroho.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
David is saying, nalimuita Bwana na akafanyaje?
Daudi akasema,
Akanisikia, akaniweka nini? Sasa why you find your own position?
kwa nini unatafuta nafasi yako mwenyewe?
My dear, Mungu kama amesema umiliki baada ya miaka 50, itakuwa hivyo.
Rafiki yangu,
Utafanyaje? Itakuwa hivyo. Nothing you can do.
hakuna unaweza kufanya, hakuna.
Nothing. That's why in your life, put God everything.
Ndio maana katika maisha yako mweke Mungu katika kila kitu.
Continue to read.
Mstari wa 6. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Do you see it?
Unaweza kuona
Bwana yuko nini?
Upande wangu sitaogopa.
Sita nini? Mwanadamu.
Mwanadamu atanitenda nini?
When David was saying this word, he was on earth.
alikuwa hapa duniani.
He was where?
Alikuwa wapi?
On earth.
Duniani.
Remain silent.
Bakia kimya.
Wait.
Subiri.
Time will follow you.
Muda utakufuata.
You cannot follow time
Hauwezi kufuata muda kwa sababu hujui muda.
because you don't know time. You don't know where time lives.
Hujui muda unaishi wapi.
That's why, as a Christian, it's very easy to give up.
Ndio maana kama Mkristo ni rahisi sana kukata tamaa.
Why?
Kwa nini?
Because we rush.
Kwa sababu tunakimbilia.
We want to live the life like the neighbor living.
Tunataka kuishi maisha kama vile maisha ya jirani zetu wanaoishi.
Allow peace to drive your heart as long as you are alive.
Ruhusu amani kuendesha moyo wako kwa kuwa unaishi.
And I believe in his name.
Naliamini jina lake.
Your time is coming.
Muda wako unakuja.
Your time is coming.
Muda wako unakuja.
They may look, you have nothing now.
Wanaweza kukuona huna chochote sasa.
This is the way he was, David. He was a nothing person.
Alikuwa mtu si chochote, lakini Mungu alimkumbuka.
But God remembered him. Let God remember you.
Acha Mungu akukumbuke.
Let God remember you.
Acha Mungu akukumbuke.
Let God remember you.
Acha Mungu akukumbuke.
Let God make you like the way he wants you to be.
Acha Mungu akufanye kama vile anataka kuwa.
Let God make you like the way he wants you to be.
Acha Mungu akufanye kama vile anavyotaka uwe.
And if you want God to make you like the way you want to be,
Na kama Mungu anataka kukufanya kama vile anavyotaka uwe, kitu kimoja unachohitajia weka imani yako kwake.
one thing you need, put your trust in him. Don't be shaken
Usitikiswe
because of the life of your neighbor.
kwa sababu ya maisha ya jirani yako.
Christian,
Mkristo,
you feel yourself like you're not favored.
unajisikia mwenyewe kama vile huna kibali.
You see yourself you're not blessed.
Unajiona mwenyewe haujabarikiwa.
You see yourself like God is not watching you.
Unajiona mwenyewe kama vile Mungu hakuoni.
This is what you put in your mind.
Hicho ndicho ulichoweka kwenye ufahamu wako.
God is not watching you.
Mungu hakuangalii.
God is not on your side.
Mungu hayuko upande wako.
God is not answering you.
Mungu hakujibu.
God is not answering you like the man, the way they answer you.
Mungu hakujibu wewe kama vile mwanadamu anavyokujibu.
He cannot answer you like the way you want
Hawezi kukujibu kama vile unavyotaka.
He will answer you like the way he wants to answer you.
Atakujibu kama vile anavyotaka akujibu.
One thing you need, don't allow the life of your neighbor
Kitu kimoja unatakiwa, usiruhusu maisha ya jirani yako kukuendesha.
to drive you. And many life is a fake life.
Na maisha mengi sio maisha halisi.
Fake life.
Maisha sio halisi.
Most of life we are seeing,
Kwamba maisha mengi tunayoyaona sio maisha halisi.
it's a fake life. Don't be overwhelmed.
Usihamasishwe.
Wait your time.
Subiri muda wako.
Wait what? Your time.
Subiri muda wako.
Most of life that people they are seeing
Maisha mengi ya watu unaowaona
is not a real life.
sio maisha halisi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Wait your life.
Subiri muda wako.
Your life is coming.
Maisha yako yanakuja.
You should not allow the life of someone to overwhelm you,
Tusiruhusu maisha ya mtu mwingine yatuhamasishe,
to drive you, to make you to rush.
kukuendesha, kukufanya ukimbilie.
If you are a man of God,
Kama ni mtumishi wa Mungu, subiri
wait until God is speak.
mpaka Mungu amesema.
If God will speak, your life is best life.
Kama Mungu amesema, maisha yako ni bora.
If you are a businesswoman,
Kama ni mwanamke mfanyabiashara, mwanaume mfanyabiashara, kumbuka kitu kimoja.
businessman, remember one thing. God did not uplift David in heaven.
Mungu hakumuinua Daudi akiwa mbinguni.
He was here on earth.
Alikuwa hapa duniani.
The next is you.
Anayefuata ni wewe.
The next is you.
Anayefuata ni wewe.
You don't listen to me.
Unajua nisikilize.
The next will be you.
Anayefuata ni wewe.
The next will be you.
Atakayefuata itakuwa wewe.
If you believe this word.
Kama umeliamini neno hili.
If you believe this word.
Ukiliamini neno hili.
In every position that you are seeing yourself being there every time.
Katika kila nafasi ambayo unajiona mwenyewe uwe pale kwenye nafasi wakati wote.
Being there every time.
Uwe pale kwenye nafasi wakati wote.
You will be because God cannot lie.
Utakuwa kwa sababu Mungu hawezi kudanganya.
So remove out of dreams.
Kwa ondoa ndoto nyingi hizo.
The problem, you have out of dreams.
Tatizo, una ndoto nyingi.
Today you are dreaming, you are a businesswoman.
Leo unaota ni mwanamke mfanyabiashara.
Tomorrow you are dreaming,
Kesho unaota
you are a preacher.
ni mhubiri.
Tomorrow you are dreaming,
Kesho unaota
so you are what?
ni nini na nini huko.
Tomorrow you are dreaming, you are a singer.
Kesho unaota ni mwimbaji.
So we don't know which is which.
Kwa hatujui kipi ni kipi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Wale wote ambao walikuwa Mungu amesema nao kwa njia ya ndoto, walichokiona ndicho kilichokuwa. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are you hearing what I'm saying?
Unaelewa ninachokisema?
Nimesemaje? Wale wote walichoota kile ambacho Mungu aliwaonyesha ndicho kilichokuwa. Most of the things you are dreaming cannot be.
Vitu vingi unavyoota haviwezi kuwa
And it's not coming to pass.
na haviwezi kutimia.
Why?
Kwa nini?
You become fake with your own dream.
Unakuwa sio halisi kwa ndoto zako mwenyewe.
Because you don't know which is a dream of God.
Kwa sababu hujui ni ipi ndoto ya Mungu.
But if your dream is clear, if your dream is clear, devil, he cannot stop it.
Lakini kama ndoto yako iko wazi, kama ndoto yako iko wazi, shetani hawezi kuizuia.
Put your trust.
Weka imani yako.
Put your trust.
Weka imani yako.
Put your trust.
Weka imani yako.
Devil, he cannot stop it.
Shetani hawezi kuizuia.
Put your trust.
Weka imani yako.
Devil, he cannot stop it.
Shetani hawezi kuizuia.
Don't confuse yourself because of life.
Usijichanganye mwenyewe kwa sababu ya maisha.
And don't allow life to confuse you.
Usiruhusu maisha kuchanganya.
Time will come.
Muda utakuja.
If God wants you to be rich, you will be rich.
Kama Mungu anataka uwe tajiri, utakuwa tajiri.
And devil cannot turn it.
Na shetani hawezi kugeuza.
Praise God. He cannot turn it.
Mungu asifiwe. Hawezi kugeuza.
That's why David every time he removed man in his life.
Ndio maana Daudi kila wakati alimuondoa mwanadamu katika maisha yake.
He removed man in his life.
Alimuondoa mwanadamu katika maisha yake.
Why remove man in his life?
Kwa nini alimuondoa mwanadamu katika maisha yake?
Because he knew man, he has nothing to do with his life.
Kwa sababu alifahamu mwanadamu hana chochote cha kufanya katika maisha yake.
So why you are overwhelmed with the life of man?
Kwa nini unahamasishwa na maisha ya mwanadamu?
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Mstari wa 6 unasema, Bwana yuko upande wangu, sitaogopa.
He removed man. Unasikia vizuri, eh?
Mwanadamu atanitenda nini?
Are you hearing me? So meaning, man, he cannot drive me.
Kwa manake mwanadamu hawezi kuniendesha
Because God is on my side.
kwa sababu Mungu yuko upande wangu.
Is on my side.
Yuko upande wangu.
The same thing you need to put in your heart.
Kitu hicho hicho ni wewe kuweka ndani ya moyo wako.
Among the things you should not try in your life,
Katika vitu ambavyo hutaki kuvijaribu kwenye maisha yako,
don't go to do anything with your own energy.
usiende kufanya chochote kwa nguvu yako mwenyewe, utapata hasara.
You will get lost. Utakuwa mtu wa madeni na madeni hayataisha. Praise God. Na dawa ya deni ufanyeje? Praise God. Hallelujah. Don't go on your own.
Usiende kwa nguvu yako mwenyewe.
If you are seeing madeni, madeni, madeni ambayo hayalipiki, pray, afanya kwa nini? Think twice.
Fikiri mara mbili.
Just know the work I'm doing, the thing I'm doing, I'm doing with my own effort.
Fahamu kwamba kazi ninayofanya, ninachokifanya, nafanya kwa jitihada yangu mwenyewe.
Kwa sababu madeni ambayo yana mkono wa Mungu yanalipika. The work of God is not to allow shame to your life.
Kazi ya Mungu haiwezi kuruhusu aibu kwenye maisha yako.
The work of God is to allow joy in your life.
Kazi ya Mungu ni kuruhusu furaha kwenye maisha yako.
And a Christian life is all about joy.
Na maisha ya Ukristo ni yote katika furaha.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
The result of all hindrance,
Matokeo ya vizuizi vyote ni kukimbilia.
rushing. Rushing.
Kukimbilia.
If you go anywhere
Ukienda mahali popote na nguvu yako mwenyewe,
with your own energy, you cannot.
hauwezi.
You cannot.
Hauwezi.
You find every day trouble, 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 trouble.
Utajikuta kila siku matatizo, matatizo, matatizo.
Trouble, trouble, trouble.
Matatizo, matatizo, matatizo.
There be no achievement.
Hakutakuwepo na mafanikio.
Because God, he cannot lie against his life.
Kwa sababu Mungu hawezi kudanganya mwenyewe kinyume na maisha yake.
If it's not your time, he says it's not your time.
Kama sio muda wako, atakwambia sio muda wako.
No matter how you preach the truth.
Haijalishi kwa kiasi gani utahubiri kweli.
Listen to me.
Nisikilize.
Even if you preach the truth, if it is not from God,
Hata kama unahubiri kweli, kama haijatoka kwa Mungu,
can be your own truth.
inaweza kuwa ni kweli yako mwenyewe.
Because the truth becomes the truth if God is speak.
Kwa sababu kweli inafanyika kuwa kweli kama Mungu amesema.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Truth become what? Because God what? If God speak. So even if you preach the truth but God not speak,
Kwa hata kama ukihubiri kweli lakini Mungu hajaongea, ni kweli yako mwenyewe.
it's your own truth. I don't forget something.
Sijui kama umepata kitu fulani.
David, he speak the truth because it is God who speak the truth.
Daudi aliongea kweli kwa sababu ni Mungu alisema kweli.
That's why God he keep in his Bible.
Ndio maana Mungu akaweka kwenye Biblia yake, kwa sababu ni neno la Mungu.
Because it's the word of God. God speak.
Mungu akasema.
So meaning, truth is truth if God he speak through you.
Kwa maana yake kweli ni kweli kama Mungu ameongea kupitia wewe.
But if God not speak, even if you preach the truth, but it's your own truth.
Lakini kama Mungu hajaongea, hata kama unaihubiri kweli, lakini hiyo ni kweli yako mwenyewe.
Because truth is a message from God.
Kwa sababu kweli ni ujumbe kutoka kwa Mungu.
Because you may be a preacher, but you preach your own truth.
Kwa unaweza kuwa mhubiri, lakini unaihubiri kweli yako mwenyewe.
Even if you use the word of God,
Hata kama unatumia neno la Mungu, lakini unahubiri kweli yako mwenyewe.
but you preach your own truth. Because everyone can read the Bible and can preach.
Kwa sababu kila mmoja anaweza kusoma Biblia na akahubiri, lakini sio kila mmoja
But it's not everyone can deliver the message of God.
anaweza kuachilia ujumbe wa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Everyone can preach the Bible, can read the Bible, Can read the book of Matthew so so, the book of Luke so so.
Kila mmoja anaweza kuhubiri Biblia, anaweza kusoma Biblia, Anaweza kusoma kitabu cha Mathayo, kitabu cha Luka nini na nini.
That's why the university of the Bible.
Ndio maana hicho ni chuo cha Biblia,
But it's not everyone he can deliver what God is saying.
lakini sio kila mmoja anaweza kuachilia kile ambacho Mungu amesema.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why what I'm delivering here
Ndio maana ninachokiachilia hapa
is a message that God he gives me
ni ule ujumbe ambao Mungu amenipa
to say, don't be overwhelmed
kusema usihamasishwe
with the life of your neighbor.
na maisha ya jirani yako.
You have your own portion.
Una fungu lako mwenyewe, una fungu lako mwenyewe,
You have your own portion. You are unique and different.
ni wa kipekee na wa tofauti, lakini unachohitajika ni kuweka imani yako kwake.
But what you need is to put your trust in Him. What you need is to acknowledge the name Jesus is above all name.
Unachohitajika ni kutambua kwamba jina la Yesu liko juu ya majina yote, na nguvu zote na ushindi wote unaishi ndani ya jina la Yesu.
And all the power and the victory is living in the name of Jesus Christ. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
It's a message.
Ni ujumbe.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.